Guys, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo. Kama wewe ni mpya, naitwa Viviana na kuletea video kuhusiana na urembo wa aina zote. Kama unataka kuwa mwanafamilia, please subscribe ili ujiunge na familia yetu ya urembo. Na kama wewe ni subscriber, please karibu tena, karibu tena kwenye darasa. So leo naenda kuonyesha jinsi ya kufanya makeup ya jicho peke yake na video ambayo nimefanya kwenye kuandaa uso mpaka kufikia hapa, na ambayo ni inaonyesha ni the face finisher hii, lakini nikasema kwamba makeup ya jicho nitafanya separate. So then nakuja nataka nitumie hii Maybelline concealer ndio ambayo nitatumia kama base ya nini, primer pia ya jicho langu. Sorry, hii ni Maybelline New York, sawa eh? Hii hapa Instant Anti-Age Eraser Multi Use Concealer, okay? Kwa hiyo hii concealer inakuwa hivyo, una pump tu huku, ukipump huku ukiwa unazungusha hivi inatoka concealer hapa, kwa utakuwa unatumia. So mimi nitatumia hii au nitajaribu kuwa quick. Nimepaka wanja nje ya kamera, so nitatumia hii brush. Normally ninapopaka makeup ya jicho nikitumia brush I spray it na setting spray.
So my loves, concealer inachofanya inakusaidia ngozi ya jicho lako, ngozi inayozunguka hiyo eneo la jicho kuwa na rangi moja, na pia inakuwa kama base, kama primer kwenye eyeshadow yako. Ukipaka eyeshadow kwenye ngozi ambayo haijapakwa concealer, haijapakwa chochote, eyeshadow inakaa kama inaelea, inakuwa haijakaa mahala ambapo pameandaliwa vizuri na haishikamani vizuri. Okay, so nimepaka huku na pia napaka chini ya jicho kwa sababu tutapaka eyeshadow pia chini ya jicho. Hakikisha usipake maconcealer mengi especially chini ya jicho, zinachujaga vibaya. Then nitarudia huku kama huku, unaweza kuona tofauti ya huku na huku. Umeona huku jicho limekaa vizuri, huku jicho linaonekana liko flat, okay? So nimepaka kote, narudia hapo chini, upande wa huku napaka chini ya jicho. Kumbuka nimekuambia ukipaka chini ya jicho hii inakusaidia nini yako inakaa vizuri, okay? Nitatumia hiyo Revolution Banana Baking Powder au unatumia baking powder, I mean not baking powder yoyote ambayo uko nayo, sio baking powder jamani, hii ni powder ya setting powder, okay? Nitatumia pia eyeshadow hiyo ya Revolution, hii ina nude colors, okay? Kwa sababu tunaenda na muonekano ambao tu wa kawaida. Nude colors ni muhimu sana kuwa na palette ambayo ni ya nude color, okay? Kwa sababu unatumia kwenye transition. Transition hivyo tunavyotengeneza sasa mchanganyiko wa rangi, ile base unayoanza nayo kabla hujapaka main character, main eyeshadow rangi yenyewe unayopaka, okay? So nimeanza na rangi ambayo kidogo inafanana na poda kuset hapo, pia kuendelea kuweka rangi sawa. Nimekuja pia na hiyo rangi ambayo na yenyewe ni kama ya poda, lakini nataka tu kuset base kwamba rangi ya jicho langu, eneo la jicho iwe sawa, then ndo nitaanza sasa kufanya hizo transitioning colors. Nimeanza na hiyo brown ambayo haijakoa sana, lakini ni brown ambayo inaonekana, na nimetumia hiyo brush ambayo haijachanua huko mbele. Kwa hiyo naanza kuchora huko kwenye kona ya ncha ya jicho langu, kwenye kona ya nje ya jicho langu hivyo, na blend hivyo, lakini nikisisitizia ile sehemu ya jicho ambayo imeingia ndani kwenye crease area. Pia nakuja na dark brown kwa kutumia ile brush yangu ambayo haijachanua. Umeona hiyo brush imekaa kama, yani imeshikamana, imekaa kama penseli, lakini ni yenye muundo wa brush, okay? Kwa hiyo naichora kama kavi huko nje ya kona ya jicho langu, alafu na blend kwenda mbele, lakini na concentrate hii sehemu ambayo imeingia ndani kwenye jicho. Ukibonyeza hivi jicho lako unaona pameingia. Umeona hiyo sehemu? Ukifumbua hivi jicho ukapitisha hiyo brush, unaona kabisa pameingia ndani. Lengo ni kuligawanyisha jicho kwa sababu jicho limegawanyika katika sehemu ni sijui ni tatu au nne. Kuna hiyo crease area, umeona, ambayo ndio sehemu imeingia ndani. Kuna eyelid, hiyo sehemu ya katikati yenye kidunguli, umeona ya, na kuna outer corner, huko ndo ambako naanza kuchora kale kavi, na kuna inner corner huko upande wa ndani ya jicho, umeona. Kwa hiyo hapo naenda tena na rangi ambayo imekoa zaidi, okay. Tunaendelea hapo nimekuja na nyeusi sasa. Nimeanza brown ambayo iko light kidogo, ikaja brown ambayo imekoa zaidi, na sasa napaka nyeusi kwa sababu tunataka huko kwenye kona ya nje ya jicho kuwe deep, rangi ziwe zimekolea zaidi, zile rangi ambazo zimekoza, zimeiva zaidi. Then nimebadilisha brush, nimechukua ni bapa, lakini sio zile bapa nyembamba, ni bapa lakini.
Kwa naitumia bapa ambayo kidogo imechanua, kwa naitumia kublend zile rangi, lakini kuconcentrate ile sehemu ya jicho ambayo imeingia kwenye kona ya nje ya jicho na ile sehemu ya jicho ambayo imeingia ndo naiblendia kwenda huko, umeona? Na unaweza kuona kabisa hapo rangi unaziona rangi tofauti, lakini zinakuwa kama zimeingiliana fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hiyo kazi ya kuweka. Then nachukua brush ile ambayo nilianza nayo mwanzo na ile eyeshadow ambayo iko kama poda, naanza kuziblend sasa zile rangi huko pembeni ili kuua mistari mikali ya nini, ya eyeshadow, sawa eh? Japo unaweka rangi zikawa tofauti tofauti, lakini usifanye zikaonekana kama zimechora mstari umepita na haijablendika. Kwa main eyeshadow nitatumia Eva Beauty Emerald Obsession. Hii ni palette ya green eyeshadow. Unaona kuna green, rangi za green mbalimbali, za kijani mbalimbali. Hii palette nilinunuaga Kariakoo 5,000 kama sio 6,000, lakini ina rangi nzuri sana. Kwa kuwa nitapaka rangi ya kijani, kwa hiyo nitaanza na rangi ya kijani ya poda. Okay, kwa nini naanza na rangi ya kijani ya poda? Na naipaka pale tu kwenye kidunguli cha jicho katikati. Siipaki mule ambapo kule kwenye kona ya nje ya jicho, hapana, wala siipaki kwenye sehemu ya jicho langu ambapo pameingia, hapana, pale tumeshapaka. Kwa hiyo hii main eyeshadow tunaipaka katikati hapo, umeona hapo napopaka kwenye kidunguli cha jicho lako. Umeona inavyopendeza? Na tunapaka hiyo kijani, tunaanza na ya poda, japo tutakuja na kupaka ya ming'aro. Ya poda itasaidia kuibeba ile ya ming'aro ambayo tunakuja kuipaka juu. Ukija tu kapaka tu ya mng'aro juu yake bila kupaka hiyo ya poda ya chini, itakaa, lakini haitaonekana iko rich, haitaonekana imekaa vizuri, itaonekana kama inaelea. Na brush ambayo natumia kwenye kupakia mng'aro nimeispray na setting spray ili ikiwa nachota eyeshadow inachota vizuri, inachota vizuri bila kumwaga mwaga, na pia inapakika vizuri kuliko kipaka ikiwa kavu hivi inamwagika mwagika, alafu inaweka mapengo mapengo. Okay? Kwa hiyo ni muhimu kuspray na setting spray au una spray brush yako na maji. Na kwenye kupaka hivyo eyeshadow ya poda usitumie brush ambayo imechanua, tumia brush bapa ambayo kama unaiona hapa naitumia, ndio brush ambayo iko special kwa ajili ya hivyo vitu na inapaka eyeshadow yako vizuri. Umeona? Kwa hiyo nimepaka hiyo eyeshadow yangu ya poda kwanza ya kijani, alafu nimekuja kupaka ya mng'aro sasa, umeona, ya kijani. Alafu nataka pia rangi ziingiliane vizuri, nilikuwa nataka iwe dark zaidi. Kwa hiyo natumia ya mng'aro ya kijani ya dark, lakini sitoianzia huku mbele ya jicho langu, nitaianzia karibia na kona ya jicho langu, karibia na nilikopaka zile eyeshadow za poda, lakini kwenye inaishia hapa kwenye kidunguli, umeona? Yeah. Baada hapo nachukua tena sasa ile brown ambayo imekoza na ile brush yangu ambayo nilitumia kupakia pale kwenye crease ya nini, kwenye kisehemu changu cha jicho kilichobonyea. Kwa hiyo nitachukua ile brown, rangi zangu zile dark, umeona? Nitaanza kuchora kavi huku nje, alafu na blend kwenye sehemu ile ambayo ya jicho langu imeingia. Inasaidia kutengeneza mwingiliano wa rangi au wanaita wenye kitaalamu transitioning colors. Inatengeneza that transition ya rangi, yani mwingiliano wa rangi, umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana. Sio eyeshadow unachukua tu unapaka. Ndio unaweza ukachukua tu ukapaka, lakini haitokaa vizuri kama ambavyo utatumia hizi steps na utafuata hizi hatua, umeona? Na una uwezo wa kupaka eyeshadow moja kama moja, nitakuonyesheni huko mbele kama mtapenda video kama hizi, mtaniambia kwenye comment, okay? Then kumbuka tulipaka concealer huko chini, tuliliandaa jicho kwa sababu hii, kwa sababu tunakuja tunapaka sasa rangi ambayo iko dark brown ili tunatumia kupaka hapo chini. Kama unataka iwe dark zaidi, iwe deep zaidi, unaweza ukaongezea brown ukapaka na nyeusi kidogo huku chini, lakini nataka tu ule brown brown ufanye jicho langu liangaze zaidi. Kwa hiyo ukipaka hiyo eyeshadow ya poda, upaki ya mng'aro huku chini ya jicho, unapaka ya poda, okay? Ya, kwa hiyo na ya mng'aro kamwe usipake huku nje ya kona ya jicho wala hiyo sehemu ya crease iliyoingia, hapana. Ya mng'aro inakaa hapa katikati kwenye kidunguli chako cha nini, cha jicho. Hizo za poda ndo unazitumia sasa kufanyia manuva, kutengeneza uwanja nini na nini kabla hujapaka main eyeshadow, sawa eh? Na kama unapaka eyeshadow ya blue, basi hapo kwenye kidunguli unaanza na eyeshadow ya poda ya blue, alafu unakuja ya blue ya mng'aro juu yake ili iwe na nguvu na inakuwa powerful. Then nimechukua hiyo brush nyingine ambayo brush kuwa nazo tu nyingi nyingi, okay? Nimeblendia. Natumia hii wanja wa Isadora The inliner kajal hii ni special kwa ajili ya waterline. Waterline ni hiyo sehemu ufito ule, ukifungua jicho lako kama hivyo, nimetumia brush kufungua, unaona kuna ufito pale kama line imejichora ndani, yani ufito unajionekana pale kama umekaa kama kimkanda fulani. Kwa hiyo pale ndo ambapo wanapaka eyeliner, na juu ya kope kwenye kope za chini, kope za juu kwa ndani yake kidogo unapaka, unapitisha pale. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa waterline. Na namna ya kupaka hii eyeliner inaitwa tight liner. Tight liner ina maana kwamba unachora frame ya jicho lako, unaichora vizuri, unaichora frame kufuatisha frame ya jicho lako. Umeona? Kwa hiyo jicho linakuwa, unaona hili linakuwa limekaa vizuri, ili linaonekana liko flat, halina shape. Nikipaka zote unaona zimekaa vizuri. Yeah. Then nafumbaga jicho, huwa napaka hapo juu ya kope just kufanya iwe deep zaidi. Then napaka eyeliner. Unaweza ukatumia ya liquid, lakini kama mtu unaanza usitumie ya liquid. So kama wewe unaanza kupaka makeup, kutumia eyeliner ya liquid inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu inamwagika mwagika, inakuwa ngumu. Hata mimi mwanzo ilikuwa inanisumbua mpaka mkono ulipozoea, lakini still unafanya makosa, unaweza ukaipindisha, unaweza ukaifanya nini, lakini nitakuonyesha jinsi ya kurekebisha kama eyeliner imepinda, imekaa ambavyo hujataka. Muone, nitakuonyesha hapa jinsi ya kunini. Kwa hiyo nimeshapaka eyeliner. Okay, unahakikisha unainyosha vizuri. Mimi nimetaka iwe pale parefu, yani iwe dramatic, lakini unaweza ukakafanya kakao kafupi kadogo dogo. Umeona? Naongeza uko frame ya jicho langu uko mbele, nalichonga vizuri ili likae kama jicho la panzi kidogo, japo na macho ya duara. So ili kusawazisha, nachukua concealer na brush ambayo iko bapa sana kama ambavyo unaiona hii, alafu naipitisha kama vile nashusha kama unavyofanya kwenye conceal wanja, then unaiblend, kublend, ukiblend na kidole inakaa vizuri zaidi. Unaona vimacho vyangu kama vimekaa kama vya panzi kidogo. So that's my final look, na eyeshadow yangu imekaa vizuri sana. Asante kwa kuangalia, tukutane video ijayo. Bye bye.